Chief Judge, I declare all your cases are finished.
Natamka kesi zako zimekwisha. Kesi yako ya magonjwa imekwisha.
Hallelujah. Your case of disease is finished.
Kesi ya kansa imekwisha.
The case of cancer is finished.
Kesi ya HIV imekwisha.
The case of HIV is finished.
Kesi ya uvimbe imekwisha.
The case of tumor is finished.
Kesi za kulogwa zimekwisha.
The case of being witched is they are finished.
Kesi ya uchawi imekwisha juu yako.
The case of witchcraft and superstition is finished.
Kesi ya kumezeshwa chochote cha giza imekwisha.
The case of being anything of darkness is finished.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kesi mbaya kwenye familia yako imekwisha.
All evil cases in your family are finished.
Kesi za kutokusoma zimekwisha.
The case of not studying is finished.
Kesi zinazozuia familia yako msisome imekwisha.
The case that stopped your family not to study is finished.
Kesi ya kutokujenga imekwisha.
The case of not building is finished.
Kesi ya kutokupata kazi imekwisha.
The case of not getting a job is finished.
Kesi ya kutokuolewa au kuoa imekwisha.
The case of not being given to marriage or getting married is finished.
Kesi ya kutokuzaa imekwisha.
The case of not giving birth is finished.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I declare your diseases are all healed.
Natamka umepona magonjwa yako yote. Natamka umefunguliwa kila aina ya kifungo.
I declare you're delivered from all the bondages.
Kesi ya jini mahaba imekwisha.
The case of all evil spirits are finished.
Kesi ya ndoa ya kipepo imekwisha.
The case of demonic marriage is finished.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kesi ya kulogwa chini ya ardhi imekwisha.
The case of being witched under the ground of the land is finished.
Kesi iliyoandikwa kinyume chako kwenye ardhi imekwisha.
The case that is written against you in the land is finished.
Kesi waliokuandikia kwenye maji imekwisha.
The case that they wrote in water is finished.
Kesi walioiweka kwenye anga imekwisha.
The case that they put on the sky is finished.
Kesi iliyowekwa kinyume chako imekwisha.
The case that is put against you is finished.
Kesi yoyote uliyoandikiwa na watu wa giza, natamka hiyo kesi imekwisha sasa.
Any case that is written with the people of darkness, I declare that that case is finished now.
Natamka hiyo kesi imekwisha sasa.
I declare that that case is finished now.
Natamka hiyo kesi imekwisha sasa.
I declare that that case is finished now.
Ninamhukumu aliyehukumu maisha yako.
I judge those who judge your life.
Amehukumiwa kifungo sasa.
They are judged with bondage now.
Amehukumiwa kukulipa mara mia zaidi.
They are judged to pay you 100 times more.
Ninamhukumu akulipe mara mia maisha yako.
I judge them to pay your life 100 times more.
Akulipe mara mia utajiri wako.
To pay your riches 100 times more.
Akulipe mara mia afya yako aliyoichukua.
To pay your health that you have taken 100 times more.
Akulipe mara mia uchumi wako kiafya.
To pay your economy 100 times more.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Ninaipiga kila hofu.
I strike every fear.
Haina nafasi juu yako.
It has no room upon you.
Nafuta alama ya toa.
I erase the sign of subtraction.
Hiyo kesi imekwisha.
That case is finished.
Nafuta alama ya gawanya juu yako, hiyo kesi imekwisha.
I erase the sign of division. Upon you, that case is finished.
Kuanzia sasa ninamhukumu aliyekuwekea alama ya toa.
From now, I judge the one who put the sign of subtraction.
Kuanzia sasa vitatoka kwake kuja kwako, vitaongezeka kwako mara mia zaidi.
From now, it will come from you to go to them. And they will increase to you 100 times more.
Ninamhukumu aliyekuwekea alama ya gawanya.
I judge him, the one who put the sign of division.
Kuanzia sasa vitatoka kwake, vitazidishwa kwako.
From now, they'll come from you, they'll come from them, and they'll come to you from this moment.
Kuanzia dakika hii maisha yako yaliyoibiwa yanarejeshwa.
Your stolen life is restored.
Naamuru urudishiwe haki zako za maisha, haki zako ulizonunuliwa na Yesu Kristo, haki zako za afya zilipwe mara mia zaidi, zilipwe mara mia zaidi.
I command your rights of life to return things back to you. The rights that they were bought by Jesus Christ, your rights of health, to be paid 100 times more. To be paid 100 times more.
Yoyote asiyetaka kukutumikia, aliyekuwa ametesa maisha yako, atahukumiwa.
Whoever does not want to save you, those who afflicted your life will be condemned.
Yoyote asiyetaka kukutumikia ataangamizwa from now.
Whoever does not want to save you will be consumed from now.
Na achilia uponyaji juu yako, na achilia baraka juu yako, nyota yako ikang'aa usiku na mchana.
I release healing upon you. I release blessing upon you. May your star shine day and night.
Ninamhukumu aliyeiba nyota yako, amehukumiwa sasa kurudisha mara mia katika maisha yako, na kila alichochukua anarudisha mara mia.
I condemn and judge the one who steals your star. Is judged now to return 100 times in your life. And whichever they took, they are returning it 100 times.
Pokea uponyaji, pokea nafasi yako ya cheo, pokea vyeo vyako, pokea mafanikio yako, pokea utajiri wako, pokea nyota yako kurudi, pokea ndoa yako kurudi kwa jina.
Receive healing. Receive your position on your title. Receive your titles. Receive your prosperity. Receive your riches. Receive your star, the restoration of your star. Receive the restoration of your marriage in the name of Jesus.
Inua mikono juu.
Lift up your hands. Hallelujah.
Maisha ya watu leo natamka rasmi yamerudishwa katika mikono yako.
The life of men today, I declare officially, they are restored back to your life.
Alama iliyowekwa kwenye mikono yako ya toa ninaifuta.
The mark which was placed in your hands, I erase it.
Alama iliyowekwa kwenye nyayo zako imefutwa.
The sign which it was placed in your soul, I erase it.
Alama iliyowekwa kwenye utosi wako kwa kuchukuliwa nywele imefutwa.
The sign that was placed in the crown of your head, it is erased.
Ninaweka alama ya kuongezeka juu yako.
I put the mark of increase.
Kuanzia saa hii ninapoongea, maisha yako hayana reverse, hayatarudi nyuma, yataenda mbele kwa afya, kwa uchumi, kwa kazi, kwa vyeo, kwa uzao, kwa ndoa, kwa kilimo, kwa mifugo.
From this moment as I speak, your life has no reverse, and they will never reverse. They will move forward In health, in economy, in job, in titles, in offspring, in marriage, in farming, in cattle.
Utaongezeka tu, hautapungua.
You will increase only and you'll never decrease.
Utazidishwa, hautagawanyika.
You will multiply, will never be divided.
Hii ni haki yetu tulionunuliwa na Yesu, tuliolipiwa gharama na Yesu.
This is our right that was bought by Jesus. It was made by Jesus.
Nyota yako ikang'aa, nyota yako ikang'aa, na iwe nuru kwenye maisha yako.
May your star shine. May your star shine. May it be light in your life.